Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bwana, ikiwa ni miaka
Ah, siwezi kushika nini?
Yes. Sasa ona, ngoja kidogo, nitaanguka. Rudini nyuma kidogo kidogo, distance.
Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Kidogo.
Sawa baba, sawa.
Kidogo. Rudi nyuma kidogo. Rudisha nyuma kidogo Mike.
Dada, rudi nyuma kidogo. Hatua moja.
Ah, tuendelee.
Hapo sawa.
Madam Shilole, usiku wa Shishi Day, miaka 10 ya Shishi Food. Hongera sana kwanza kwa kusustain kwenye biashara.
Asante, nashukuru. Sije mkanigonga na mic, taratibu.
Hongera sana, lakini tunaona umeongozana na binti yako hapa. Huyu ndio Joy.
Rahma.
Huyu ndio yule mkubwa ya?
Mdogo.
Mdogo.
Yeah.
Ha, huyu naye atumii Instagram.
Atumie.
Naomba ruhusa yako tuongee na Rahma kidogo.
Do you want?
Rahma, mambo?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Mara zote mama yenu anasema kwamba nyinyi hampendi kutumia mitandao ya kijamii. Nini ambacho kinawaweka mbali na mitandao ya kijamii?
Mama yetu alituambia elimu kwanza.
Aha.
Tukishamaliza atatu prioritize wenyewe kutumia hiyo mitandao kwa sababu kwa sasa hivi tunakuwa bado hatujawa matured.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajitafuta kwanza kwenye maturity and then kila kitu na wakati wake.
Na marafiki zenu shuleni huko hawahadithii pengine vitu vya mitandaoni kuhusu mama?
Hiyo ni lazima.
Hiyo ni lazima.
Yes, ipo ila we don't take it consideration kwa sababu kuna vitu vinaumiza na kuna vitu vinafurahisha.
Oh, yeah.
Kwa hiyo inategemea na mtu ameamua kuja kwa njia gani. Kama kuna mtu ameamua kabisa hii intention na kuja kuambia uumie. Sasa na wewe inabidi ujifunze namna ya kupokea. Huna, lakini kuna mwingine atakudespise kwa sababu huna, anasema huwezi kujua, lakini tuko kama.
Mko kama.
Yeah, tuko kama.
Ni story gani ya mama ilikuumiza pengine uliletewa sana ukaona mbona mimi sipendi hizi story lakini mnanilazimisha?
Sijui, yani ziko nyingi. Siwezi kumention moja. Naona kama zimebattle. Ziko sawa.
Okay. Na leo ni usiku wa miaka 10 ya Shishi Food. Yes. Chochote ambacho ungependa kumwambia mama usiku wa leo?
Mimi ningependa kumwambia nampenda sana na naiona kazi yake kwa sababu tangia anaanza kutupambania nikiwa na miaka 9 mpaka leo namuona amesimama imara.
Oh yeah.
Kuna namna amevuka ngazi ambazo sikuwahi tegemea mimi kama mtoto wake atafika. Kwa kwangu ni kama not actually a role model. Mama ni mama, siwezi kumuita role model.
Oh yeah.
Yaani mimi kwangu tayari amejitosheleza kila kitu.
Kila kitu.
Yeah.
Okay. Na wewe pengine unapenda kufanya biashara hii kama anayofanya mama au
Moja ama nyingine nimeingia kwenye mfumo. Yaani ni chakula ila kwenye namna ya afya. Kwa hiyo nitaboresha kwa namna ambayo Mungu atanisaidia.
Amen.
Na drama saa ziko nyingi, lakini drama ambazo sio za ukweli huwa sizipendi.
Okay.
Yeah.
Leo tunaona umeongozana na Rahma, lakini sisi tunafahamu tuna shemeji mpya. Yuko wapi?
Atakuja inshallah.
Atakuja. Na leo hii hapa tutaruhusiwa kupiga naye story
Hiyo sidhani kama ataruhusu.
kwa sababu sio mtu wa kamera.
Hiyo ni yeye sasa, sio mtu wa kamera.
Okay.
Yeah.
Chochote cha mwisho ambacho ungependa watu wakifahamu kuhusiana na Shishi Food?
Ni kwamba mnatakiwa tu mle. Leo ni kula, kunywa na kuangalia surprise ziko kibao. Thank you so much jamani.
Baba Levo kula kujigaragaza atakuwepo?
Sijajua lakini atakuja.
Ulimpa mwaliko?
Anao, yes.
Anao.
Yeah.
Kila la heri.
Thank you so much.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.